Mtazamaji, ndio ilikuwa historia ya Ney. Ni historia ambayo ukikaa ukaisikiliza, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi namfahamu tu kwenye nyimbo zake ni sikuvijua. Hatukujua kama Ney kuna vitu ambavyo amevifanya, kuna kulala wapi kwenye mabox, tulikuwa tufahamu.
Sure.
Kwa sasa hivi basi tunaenda moja kwa moja katika kile kipengele cha maswali. Naona shabiki wa Ney hapa yuko vizuri. Yuko interested kufahamu nini kinaendelea.
Yeah, sure.
Basi tunaendelea na maswali, lakini na mimi utakuwa umeshaisikia historia yake na umejua baadhi ya vitu. Umemuuliza swali, umuulizaje?
Ameongea kitu ambacho nilitamani kujua. Ameongea kuhusu mabaharia. Ninavyojua, nasikia wanaongea, unajua ile maneno ya mtaani, mabaharia ni wale watu ambao wanakuwaga na ruksa ya kusafiri na meli kwenda nchi za mbali. Lakini sijajua ulikuwa unamaanisha hao au ulikuwa unamaanisha wale mateja wanaokaa feri.
Wale mateja, wavuta bangi, wahuni, kwa life ya kule huwa naweza mimi nijijumuishe kwa sababu mimi nishaishi hayo maisha. Tunaitanaga mabaharia
Okay.
kwa sababu wanaishi pembezoni mwa bahari.
Ah, okay.
Na kwa kipindi kile kila mtu anawaza siku moja apande meli azamie aende South Africa, tofauti na siku hizi. Umeelewa? Kwa wale ndio mabaharia. Yaani in short ni kwamba mateja unaowajua wale wavuta bangi, wakuapuaji, mimi ndo nimeishi nao kule. Sio mabaharia kama mabaharia wanaosafiri kwenye meli. No.
Yaani hapo okay, sasa huyu kaja ametufafanua kwa sababu Manifongo baadhi ya wenzangu lakini sio watuelewi.
Hao ndio ninaowamaanisha mimi. Umeona sasa mabaharia wenzangu ni wauni.
Nafikiri hicho ndo nilikuwa natamani kujua hicho.
Okay.
Ya, kikubwa ni kwamba ni wale ambao unaona, ndio maana ilikuwa inafika time sometimes jioni ikifika mnajikuta kwamba kuna watu wawili watatu wamepungua. Kesho kesho kutwa mnapata taarifa fulani kauliwa sehemu fulani au fulani yuko jela, alikuwa ameharibu sehemu. So ilikuwa life hiyo, nikahisi kabisa naweza kuingia kwenye wizi. So nishafikia hatua hiyo, kana kabisa nitaingia huko.
Okay. Ney, tunarudi katika nyimbo yako ile ambayo mimi nilishangaa. Yaani nilipoisikia nilicheka kikweli. Nikasema, "Hey, huyu msanii vipi?" Kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo. Don't laugh.
Yeah, sure.
Ile na kuna uliandika kuwa nampenda demu wangu kuliko mamangu.
Kuliko mama.
Nikasema msanii kikweli nilishangaa. Hiyo ilikuwa ndo ilitokana na conflict au ilikuwaje?
Kweli kuna siku nilikuwa nipo ghetto. Nilikuwa nina njaa sana sana. Na kipindi kile nilikuwa sina simu. Hata mwanamke wangu naye alikuwa hana simu. Nilikuwa nimeshinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu sikuwa na ratiba ya kutoka. Na sikuwa na mchongo wowote. From nowhere yeye akawa amekuja. Akawa amenijia na chakula kwenye chombo hivi. Kauli ya kwanza nilimwambia, da, mimi nakupenda sana kuliko hata mama. Yalikuwa ni maneno ya njaa, sijui yalikuwa ni maneno ya nini.
Mpaka akaingia kwenye muziki.
Akaingia kwenye muziki, akasema, kwa nini? We mama ndio kila kitu. Nikamwambia no. Unajua nimekaa na njaa muda mrefu. Naishi maisha ya shida sana. Mamangu ndio alikuwa anasikia kunikea, lakini wewe ni kama mamangu sasa. Akasema ya kweli, lakini mama ndio kila kitu. Nikajikuta kipindi hicho ndio naandika sana manyimbo, naandika sana. Nikamwambia okay, kwanza nimepata mstari. Naweka kwenye nyimbo sasa, wewe haiwezi kuwa hivyo. Kweli nikapata line, nikaiweka. Bahati nzuri au mbaya, P-Funk alikuwa anajua lifestyle yangu. Kwamba mimi ni dogo fulani hivi wa mtaani, naishi life fulani, familia sielewani nayo huko na kule. Wakati na rekodi ule wimbo, kwa sababu rekodi P-Funk, aliniambia unaimba nini mzee? Nikamwambia da, ndio ngoma yangu hii. Sasa mzee, nyimbo gani hiyo? Simpendi mamako, nyimbo gani unaharibu biti yangu? Nikamwambia da, hii ndio mistari bro. Akasema da, okay sawa. Nilikuwa nimerekodi nyimbo zaidi ya 2 au 3. Nikarekodi nikamaliza, akaniambia mzee, huu ni uchafu. Kesho njoo uchukue uchafu wako. Wakati P-Funk kipindi kile alikuwa na kawaida ukirekodi wimbo mpaka ahisi huu ni muda sahihi wa kukupa au ni muda sahihi wa kutoa huo wimbo, basi ndio atakupa. Lakini hakuuamini ule wimbo kwa sababu kilikuwa ni kitu kipya kwenye masikio yake.
Kipya ya.
Nilipomaliza kurekodi, huwezi kuamini, kesho yake aliniambia njoo, nikaenda na akanipa wimbo. Lakini kitu cha ajabu, kipindi kile P-Funk alikuwa anapeleka mwenyewe nyimbo au ma DJ walikuwa wanaenda kuchukua nyimbo kwake.
Ule wimbo alinipa mwenyewe na imani, alikuwa na imani kwamba hakuna media itapiga.
Mm.
Na alikuwa anahisi sio wimbo sahihi.
Mm.
Nikamfanya chini juu, nikaupeleka radio. Kuna radio nilipeleka, radio kubwa tu, nikaupeleka ule wimbo.
Mm.
Nilikutana na DJ mmoja hivi nafahamiana naye, nikamwambia bro, bro, huu wimbo wangu. Juu alikuwa mtu wa kwanza kupiga wimbo wangu kama unanipenda. So alikuwa ananifahamu.
Mm.
Nikamwambia wimbo wangu mpya huu, lakini nakupa tu ila sielewi kama utakuwa unafaa kwa sababu P-Funk amesema sio wimbo mzuri.
Mm.
Akasema, P-Funk amesema sio wimbo mzuri, basi sio wimbo.
Mm.
Nikamwambia wewe lakini kausikilize.
Mm.
Akaenda akausikiliza, nilikuwa sina simu, life fulani hivi ya kuungaunga sana.
Tough, yeah. Mm.
Kipindi kile tulikuwa tunapiga simu vibandani, kupiga simu kwa sijui 150 kitu kama hicho, 100 au 150, dakika kadhaa.
Mm.
Kesho yake nikampigia, ilikuwa kama Alhamisi hivi. Hakupokea simu.
Mm.
Jioni nikawa nimempigia tena akapokea. Akasema bwana, nimesikiliza ule wimbo wako, kesho nautambulisha. Nikamwambia unasemaje?
Mm.
Kesho nautambulisha.
Mm.
Unafaa kupigwa redioni. Akasema hey, kesho nautambulisha bonge la ngoma. Nikahisi labda ameamua kunipa hope.
Mm.
Kesho yake kweli nikatune radio kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi na ndio ilikuwa siku ya kutambulisha nyimbo.
Mm.
Nikakaa nikawa nasikilizia. Nakumbuka mtangazaji alikuwa ni Gardner.
Jia basi.
Gardner Njia Bash.
Radio nimeanza kuipata hiyo.
Yes, utakuwa umelipata jibu.
Mm.
Akasema leo tuna nyimbo nyingi sana mpya, ila kuna wimbo mmoja wa tofauti mkali sana.
Mm.
Msanii anaitwa Ney. Nakumbuka nilikuwa saluni nje, nilichanganyikiwa, akili iliniruka.
Mm. Mm.
Nikaona maisha sasa yatakuwa rahisi, maisha yataenda kweli.
Mm.
Katika kutambulishwa ndio wimbo ambao ulizungumziwa sana. Kwa kile kitendo cha kuzungumziwa kwa mara ya kwanza ikawa topic kila sehemu, tap tap, wengi kwa wanataka kunijua, kuniona.
Mm.
Ikanisaidia, media zingine nazo zikaanza kupiga. Nikitokea tukizungumza ile, bwana mbona umeimba hivi?
Wow.
So ilinisaidia, safari yangu ikawa imeanzia pale.
Mm. Mm.
So ilikuwa nzuri kwangu. Lakini pia vitu ambavyo nilikuwa nimevizungumza vingine nilikuwa nimeviweka kinyume, ni katika kuwafundisha tu watu.
Mm.
Na swali moja kwenye wimbo wa Wapo.
Mm.
Ule wimbo ulikuwa na mikiki mingi baada ya kutoka.
Sure.
True.
Sure.
Kwa mashabiki ambao tulikuwa tunafuatilia kwenye mitandao na tunafuatilia kwenye media, tuliona vitu vingi. Lakini wewe hofu haikukujia kwamba niachane na kuimba nyimbo ambazo zinaikosoa labda serikali, nirudi sasa huku wanakonielekeza?
Unajua mziki ni maisha.
Mm.
Mziki pia ni serikali tosha. Mziki ni siasa pia, kwa sababu mziki ni maisha ya watu, siasa ni maisha ya watu.
Mm.
Umeelewa? In short, mimi huwa sitakagi kuulenga kwa ajili ya, au sifanyagi kwa ajili ya kuharibu. Kuna kitu nakiona watu wanataka kusikia.
Mm.
Mimi naishi mtaani. Mimi nimetoka mtaani, life yangu mimi ni ya mtaani. Nafanikiwa kwa sababu ya mtaa. Support ya watu mtaani ndio inanifanya mimi nafanikiwa. So najua watu wanataka kusikia nini.
Mm.
Umenielewa? Kwa kipindi kile nilikuwa najua watu wanataka kusikia nini. Sometimes ukiwa muoga sana na unajua kuna watu inabidi uwasaidie, ni dhambi.
Mm.
Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Umenielewa?
Yeah.
Na nina imani kwa ambacho nimekifanya, kwa ambacho nilikifanya, Mwenyezi Mungu alisimama katikati.
Mm.
Ndio maana aliniepusha kwenye mengi ambayo watu walitarajia yatanikuta.
Mm.
Mwenyezi Mungu alionyesha uwezo wake.
Mm.
Alionyesha kwamba nilichokifanya kinaweza kikawa ni kikubwa kuliko ambavyo watu wanafikiria na kitaendelea kuishi siku zote.
Mm.
Lakini pia nguvu ambayo watu wa mtaani waliionyesha na kupaza sauti ilikuwa ni zaidi ya kuonyesha ni kiasi gani nilichokifanya ni kikubwa.
Mm. True.
Yeah.
Mm. Okay. Ney, sasa tunarudi katika swala zima la nyimbo zako. Umeona eh? Naamini kabisa ametaja kaka hapo Wapo. Naamini moja ya nyimbo ambayo kwanza mpaka Mheshimiwa Magwe, mheshimiwa kabisa akasimama.
Wimbo wake.
Yani akaiongelea.
Yeah, sure.
Hebu niambie kwanza ulijisikiaje first time ambao unasikia kabisa kwa mheshimiwa anaongelea nyimbo yako?
Nakumbuka wakati naambiwa hilo swala, nilikuwa niko chini ya ulinzi.
Yeah.
Ni kwa polisi ndio nilikuwa nachukuliwa maelezo. Katikati ya maelezo yale vutana vutana huko na kule, na wanasheria wangu na watu wa usalama. Tukiwa tunaendelea kuchukulia, nikiwa naendelea kuchukuliwa maelezo pale, tukaona kuna askari akaja akasema, bwana, kuna tamko limetoka kutoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia waziri, kwa bwana huyu brother aachiwe, yuko huru.
I see.
Tulihisi ni mambo ya kimtandao. Unajua kwenye mitandao, kwa sababu tayari zilikuwa siku mbili zote tatu ni vuguvugu kuhusu mimi.
Wapo ya.
Kwa kila mtu alikuwa anazungumza cha kwake. Umenielewa? Mimi sikulipokea kwa haraka kiasi hicho kwa sababu nilihisi inawezekana ni mambo ya kimtandao. Wale maskari kusema bwana, hivyo ni vitu vya kwenye mtandao, si mpaka ipigwe simu ndio tutaconfirm.
Speak. Yeah.
Bahati nzuri muda si mrefu akaja askari yule yule. Akamwambia bwana, kuna clip hii hapa, Mheshimiwa Waziri huyu hapa anaongea. Tena kaongea akawa anataja baadhi ya vipande vya wimbo. Kwa hiyo bwana iko hivi. Ilinipa moyo. Niliona Mwenyezi Mungu ameamua kusimama kwenye jambo lake kabisa. Pia kila mtu nadhani hakuamini. Wakasema sawa, tumeiona lakini tutasubiri simu. Kweli bahati nzuri baada ya muda mfupi ikaja simu. Baada ya kuja simu, kweli ikabidi ule mjadala uishie hapo. Kama bwana umeruhusiwa, ikabidi nipate time ya kuangalia Mheshimiwa Waziri alivyokuwa anaongea. Nikapata time kidogo ya kuzungumza mawili matatu na baadhi ya viongozi. Niliona ni kitu kikubwa. Mamangu alikuwa analia
Ni kweli.
kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kitu cha ajabu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu, mashabiki wangu wajue, nilikuwa namwambia hata mamangu, nilimwambia mama, mimi sijakosea. Nilivyokamatwa nilikuwa Morogoro Tuliani. Nilimwambia wadogo wangu, naomba mrelax. Naomba mrelax, endeleeni kuenjoy. Kikubwa tu wasinidhuru. Mimi niko fresh. Yaani mimi niko poa, it's okay. So na imani sijakosea. Na imani sijamtaja mtu. Na imani mziki wangu hauna mipaka. Usiposaidia Tanzania utaenda kusaidia Kenya, Uganda, wapi. Kwa mfano saa hizi kuna kipindi, saa hizi ni kipindi cha uchaguzi Kenya. Tumeona wapo ndio umekuwa wimbo ambao una rotation kubwa sana mpaka kwenye makampeni unapigwa.
Wanasupport sana. True, yeah.
Tayari unaendelea kuwasaidia watu wengine. Niliwaambia kabisa mimi sina tatizo hata likitokea lolote. I'm good. Nimefanya kitu kwa ajili ya watu wangu. Nimefanya kitu kwa ajili ya kizazi changu na kijacho pia. Na imani huu wimbo utaendelea kuishi. Hivyo, yani hicho ndio kilikuwa kikubwa, lakini baada ya kutoka kelele na hamasa ambayo nikaanza kuona kwenye mitandao kilichokuwa kinaendelea kilinipa nguvu maradufu. Nawashukuru mashabiki wangu ambao walipiga kelele.
Good. Nirudi katika swala zima la watu ambao walikusupport, umeona, na ambao walisikitishwa. Naamini pia hii ni nyimbo ambayo imekupa nafasi lakini pia imekupa misukosuko kwa upande mwingine.
Yeah, sure.
Ilitokea ile ilikuwa ni kitu kibaya kwa ulitaka kufanya vitu vibaya na ulivyokamatwa tunaona Harmorapa. Umeona eh? Ni moja ya
Hivi yupo?
Wala amekufa.
Hapa anauliza jamani hivi yupo na wakati mtu alipiga mpaka ile ishara ya unajua eh? Yaani alipiga ishara kwa ana uchungu na wewe.
Yeah, sure.
Ulichukuliaje swala la Harmorapa naye kuwa miongoni mwa watu ambao walitaka kukusupport na alisema angepata nafasi ataka kuja hadi kule kuja kukuona?
Kwa kipindi kile tulikuwa tunachukulia ni mtu ambaye anapenda kiki, anapenda kuchomeka kwenye vitu vya watu, lakini mimi nilikuwa napata faraja ya kila sauti ya mwananchi wa kawaida, msanii mwenzangu, yoyote alikuwa anazungumza chochote, kwamba aliguswa na swala langu, mimi nilikuwa nimemshukuru sana. Nilikuwa nashukuru mpaka ambao walikuwa wanahisi sasa bora akapotea, ila Mungu ni mkubwa.
Yeah. True.
Kwa upande wa Harmorapa, kila alichokuwa anafanya unajua alikuwa anachekesha. Lakini mwisho wa siku mimi nilikuwa naona sawa. Jamaa anasema hata hivyo nimemiss.
True, true.
Turudi sasa katika swala zima la ambao walikupa support wa kushikana. Sasa hivi tunaona, yani turudi katika swala zima la nyimbo zako. Umetoa hii Makuzi, eh? Unajua makuzi kiukweli mtu watu wanahisi kwa labda kama umetukana, umeona eh? Lakini ni makuzi.
Yeah, sure.
Makuzi inamaanisha nini?
Makuzi ni mieyusho.
Okay.
We makuzi kweli la
Neno la ki
yani la kimtaa. Tena sio kimtaa, makuzi lipo kwenye kamusi.
Ah.
Yeah.
Sure.
Makuzi ni neno la Kiswahili kabisa. So makuzi yani ni vitu, yani na kusema makuzi ni mieyusho fulani kwamba umezingua. Umeelewa? Najaribu kutumia akili kwenye kuandaa mziki wangu. Mziki umekuwa mgumu, lazima uje na kitu cha tofauti. Ukitafsiri ni wewe.
Okay.
Sio mimi. Mimi nimesema makuzi. Umeelewa? Ndio kama vile watu wasemaga sijui una rambo, mimi namuoni. Vile ukitafsiri vingine ni wewe.
Utajijua ya. Okay.
Umeelewa? So makuzi ni masiara, ndio maana nimezungumza vitu vingi mle kwamba una bonge la gari, unaishi nyumba ya kupanga.
Makuzi.
Makuzi. Ni makuzi kwa sababu si bora sasa ukanunue nyumba.
Ni kweli. Alex, swali.
Hapo hapo kwenye swali ulilouliza. Wago unatumia akili gani kuficha maneno ya niseme matusi. Lakini wago unatumia akili nyingi kuficha. Wago unaangalia nini kwenye kuficha hayo maneno unatumia kwenye nyimbo?
Kusema kweli kabisa, unaangalia, lazima uangalie ni wakina nani wanaenda kusikiliza. Inaweza kawa hivi kuona kabisa maybe watu wanaweza katafsiri hivi, lakini unajua kabisa mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Mtu ukitafsiri hivi mimi sipo. Umeelewa? Huwa natafuta namna ya kulifikisha neno likiwa zima, lakini kwa upande mwingine. Yaani mimi sipendagi kuweka fumbo kubwa sana zito kwamba mtu akaanza kuumiza kichwa. Maisha yenyewe magumu. Mbongo ukimpelekea kitu kigumu tena unajitafutia shughuli tu mtu asisikilize wimbo wako. Najitahidi kutafuta kulificha neno lakini kwa maana nyepesi. Umeelewa? Kwa maana nyepesi ambapo hata nikikipeleka tap inakuwa ni simple. Mimi kwa mfano, mimi ni mmoja kati ya watu wasanii wajanja kwenye upande wa title ya nyimbo. Nilisema shika adabu yako. Wimbo tu, title ile tu itakuleta wewe usikilize wimbo.
True.
Umeelewa? Nikasema na wimbo mwingine ambao nafikiria kutoa hivi karibuni unaitwa Utakula Jeuri Yako. Unaweza kuhisi nimezungumzia.
Balaa.
Title ya wimbo au maneno fulani hivi kwenye wimbo yanasaidia wimbo kuwa kuingia mtaani haraka, kushikika haraka au kupendwa haraka. So ni moja kati ya technique ambazo mimi na kabla ya yote naziwazaga.
Nice. Na ndio maana majina yanakuwa yako tofauti.
Yeah, kabisa.
Good.
Nikirudi kwenye ustaarabu nitasema sijui sijiwezi. Sijui akalumba. Nikirudi kwenye vyuma vya moto ndio utakuta wapo.
True. Okay, shukrani. Mpenzi mtazamaji, jamani, kipindi hewani ni msanii na mashabiki. Kipindi cha leo kimekuwa hot hot eh? Kwa sababu tuko na Ney hapa. Ney kwa kweli sijategemea kama ni msanii ambao unaweza kuongea. I say, yani big up kwa kweli.
Shukrani, shukrani.
Yeah, tuko na Ney lakini kwa pembeni pale tuko na shabiki number 1 fan wa Ney, anaitwa Alex. Tunaenda mapumziko, tukirudi tuendelee na maswali ya hapa na pale kidogo, lakini bila kusahau maswali ya afya. Endelea kuwa nasi.